Tuko hapa Terminal na Terminal Magufuli, kila mmoja anaijua. Niko na mdau wa soka hapa, huyu bila shaka ye mwenyewe atajitambulisha, lakini pia atatujuzia juu ya Simba yake. Habari yako?
Safi kiongozi, kwema?
Naona ubaya ubwela unaendelea.
Kwa kweli unyama ni mwingi.
Hebu leta utambulisho wako ili tukujue.
Kwa majina naitwa Pasco Mlisho.
Naam.
Ni mwana Simba kindakindaki, mwana ubaya ubwela.
Ndio.
Kama unavyoona unyama ni mwingi. Karibu.
Jambo jema sana. Na Wewe ni mdau wa soka kwa muda mrefu, huenda una mambo mengi sana ambayo unaweza ukawa unayatambua juu ya Simba yako.
Asante.
Kwanza ni mwanafamilia wewe wa Kibegi cha Makombe bila shaka.
Ndio.
Na vipi mwenendo wa Simba yako hivi sasa unaonaje?
Kwanza kabisa niseme namshukuru Mungu kwa kuweza kunitembelea ofisini kwetu.
Ndio.
Kwa sababu unakuta nafasi inakuwa ni ndogo kuweza kuonana na kuweza kuisapoti zaidi kibegi chetu. Kwa sapoti ni ya mbali, sio ya ukaribu.
Ndio.
Ila kwa kutambua thamani yangu umeweza kufika ofisini kwangu na ukaweza kuona mchango wangu na hatimaye kuweza kunihoji mawili matatu juu ya Simba yangu. Katika hilo nashukuru sana. Kwa timu yetu kwa hapa tulipo na tulikotoka, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi na changamoto kibao tulizozipitia. Ameendelea kututia nguvu na kutuimarisha na hatimaye sasa tunaanza kuona mwanga. Binafsi naweza nikasema tuko vizuri na Changamoto zilizobaki ni ndogo ndogo ambazo zinarekebishika na kadri siku zinavyoenda naamini mambo yatakuwa poa zaidi.
Tuko vizuri. Umezungumza hapo kuhusiana na changamoto.
Ndio.
Hakuna jambo lisilokosa changamoto. Huenda changamoto gani ambayo unaiona iko ndani ya klabu yako ya Simba hivi sasa?
Sahihi. Nadhani kwa sasa hivi naweza nikaongelea masuala madogo madogo hususan katika swala zima labda la nafasi unazokuta zinatengenezwa kwenye klabu wakati labda mechi inaendelea. Unakuta ni ule umakini labda wakati wa kumalizia finishing za mwisho, nafasi zinazokuwa zimetengenezwa ndio bado zinaweza zikafanyiwa marekebisho hususan katika namba 9.
Ukiwa na maana ya kikosi chako, kuna baadhi ya maeneo bado haijakaa vizuri, si ndio? Sasa huenda unatambua kwamba Simba yako hivi sasa imesajili sajili za maana sana, ndio kikosi ambacho kimewekwa fedha nyingi hivi sasa, takriban bilioni 7 pointi na kadhaa. Mo Dewji ameonyesha namna gani anania. Unahisi ni nini kinachomkwamisha Mo Dewji kuelekea kufanya vizuri katika michuano ya klabu ya shirikisho, lakini pia na michuano ambayo huwa tunakutana nayo ambayo hususan katika ligi yetu kuu hii? Wewe unaweza ukaizungumza nini kinachokwamisha baadhi ya maeneo?
Asante kwa swali lako zuri. Binafsi mi naona kama kikosi kipo sawa tu, na hata ukiongelea kwamba eti kinakwamisha maeneo, baadhi ya maeneo sio kwa sajili kwamba eti labda wachezaji wana shida. Wachezaji wapo sawa, tofauti na kikosi tulichokuwa nacho msimu uliopita wa 2022 2023. Kikosi haikuwa sawa sana. Hata ukija 2023 kuja 2024 bado hatukuwa vizuri sana, tofauti na kikosi tulichonacho sasa hivi 2024 kwenda 2025. Hiki ni kikosi kazi, na kwa wale wanaokichukulia masiala watauona moto wake, hususan tutakavyoianza Januari, tunavyoanza mzunguko wa raundi ya pili, hapo ndipo utakapoona kazi yake. Na usije ukasema kwamba eti changamoto tulizonazo ni kubwa sana kiasi kwamba labda zitatushinda sisi kuchukua ubingwa.
Ndio.
Hapana, mimi sijaona timu ambayo itatuzuia sisi kuchukua ubingwa, na kama wakilegea legea
katika ligi hii ya kwetu ya NBC
ni ligi ya kwetu na hata shirikisho, kwa sababu hata ukiongelea shirikisho sijaona timu ambayo inaweza ikatusumbua sana.
bwana,
Kwa hiyo tunaweza tukawa wa kwanza katika timu zetu za hapa Tanzania tunaoshiriki ligi kuu Tanzania, inaweza ikawa timu ya kwanza kuleta kombe la shirikisho hapa kwa msimu ujao. Hicho kitu nakiona.
Namna jinsi ambavyo unahisi kwamba huenda tuko na timu bora sana. Katika timu bora lazima utakutana na mpinzani ambaye anaonyesha nuru, yani ana kitu kama anacho hivi, anakufukuza ama mnafukuzana. Unahisi mpinzani wako katika ligi kuu hii ya NBC, unahisi anaweza akawa ni nani? Kuna wawili hawa ambaye ni Young African lakini pia na Singida Big Star. Vipi wewe unaweza ukawazungumza nani ambaye unahisi huenda akakusumbua katika msimu huu?
Mpira hauwezi ukamsema kwamba eti mkubwa ni nani au nani ni mkubwa na nani ni mdogo. Binafsi mimi yeyote ninayeshindana naye au ninayekutana naye kwenye ligi namhesabu kama mkubwa, na ndio maana aliweza kutoka daraja dogo na akapanda ligi kuu. Kwa hiyo kiujumla hata naye yule ni mkubwa, usije ukamuona tu Yanga ukamuona Singida ukamwacha Azam ukamwacha sijui Namungo. Hawa wote ni wakubwa na ndio maana wanakutana kwenye ligi kubwa, ila angekuwa ni mdogo basi asingekuwepo NBC. Lakini kwa swali lako, Yanga namuona sawa ni msumbufu, lakini usumbufu wake hata wewe mwenyewe umeona dabi iliyopita. Dabi iliyopita unaweza ukasema kwamba kuna usumbufu pale. Karibia kila sekta nimemudu, na alichokitarajia sio kile kilichotokea. Kwa hiyo naye simuoni akinisumbua sana, kwa sababu tayari naona zile mianya ambazo zilikuwa zinanisumbua ni kama zinaenda kublock.
Pascal Mrisho ni mwamba kweli kweli. Unahisi kwamba hii Simba hii ya msimu huu ni Simba bora haijawahi kutokea?
Siwezi nikasema haijawahi kutokea. Kuna misimu kadhaa imetokea na wengi wamefanya makubwa kwa nafasi zao na kwa nyakati tofauti tofauti. Lakini naweza nikasema hii inakuwa bora kwa misimu labda mitatu iliyopita na huu hapa naweza nikalinganisha kwamba sasa hivi ni bora kuliko misimu miwili au mitatu iliyopita kutokana na changamoto tulizopitia na hususan kupoteza kubeba ubingwa wa ligi kuu kutokana na kikosi chetu kilivyokuwa. Ila kwa sasa hivi ninavyokiona kikosi cha raundi hii na kwenda mbele itakuwa bora zaidi.
Musa Kamara ni kipa ambaye ameonyesha ubora wa hali ya juu sana, lakini Musa Kamara juzi mechi ya Coastal Union ameonyesha kama amefanya makosa ambayo huenda anaweza akayafanya kipa yoyote, lakini kwa upande wako wewe uliyachukulia ni makosa ya aina gani yale kwa kipa ambaye ulikuwa unampa 100% katika utekelezaji wake wa kazi?
Binafsi mimi naweza nikasema mpira ni mchezo wa makosa. Na timu yoyote inayofungwa haimaanishi kwamba haijakamilika au kwamba inadhamiria kufungwa, bali mtu anakufunga au anakuadhibu kutokana na makosa yako. Yule ni mwanadamu na sidhani kama alikuwa na nia mbaya kwamba anataka timu yake ipitie kile kilichotokea. Kumbe mimi nachukulia tu ni bahati mbaya. Sidhani kama naweza nikawa na kingine cha kuongea juu yake kutokana na michezo kadhaa iliyopita na ubora alioonyesha katika ligi hii.
Neno la mwisho kuwaambia mashabiki wa Simba ambao wanatarajia kuipata furaha katika masiku machache, unawaambia nini?
Binafsi naweza nikawaambia siku zote Simba akiunguruma swala hufichama kichakani, na popote palipo njia ya Simba swala akatishi, na hata akijichanganya anakatisha kwa mawenge mengi sana. Kumbe mimi niwaambie tu hii ni ubaya ubwela, na Simba ni nguvu moja, lazima tufike pale tulipodhamiria kufika.
Hakika hii ni ubaya ubwela, na Simba hii bila shaka umekiri kwamba ni bora. Tuelekee Lake Tanganyika ambayo tunaenda kukutana na Mashujaa. Waliwahi kututoa kwenye michuano ya Azam Federation na hii leo tunaenda kukutana nao. Unaweza ukawazungumziaje kwa uchache zaidi?
Mechi ni ngumu na nadhani hata mwalimu analitambua hilo, na mwalimu wetu bwana, kocha wetu, napenda kwanza kumkubali sana na heshima nyingi sana nampatia, kwa sababu hamdharau mtu, anaingia akimwamini na kumheshimu mpinzani anayekutana naye. Kwa hiyo naamini mechi itakuwa ni ngumu, lakini pointi tatu ni muhimu. Hicho ndio kikubwa tunachokitegemea.
Mimi nipenda kukushukuru sana Bwana Mrisho.
Asante.
Ubaya ubaya.
Nashukuru sana kiongozi.